Wakiwemo wa mabaraza ya vijana Zanzibar ambayo mimi naongoza, lakini pia na vijana wengine. Hapa sasa hivi tushapita maeneo ya madawa kulevya, Kidongo Chekundu, tunaangalia changamoto zao, matatizo yao, namna wanavyoweza kusaidiwa na wanakwama wapi, ili sisi kwa sababu tunaweza kwenda mahala, kwa sababu tuna umoja mkubwa unaotambulika kitaifa na kimataifa, tujue tunaweza kupeleka vipi changamoto juu. Lakini pia tumepita Prizi pale kwenye bustani kama hii garden, tumepita kituo cha wanahabari vijana na tutamalizia kule kwa Mtumwa Jeni sio muda mrefu. Sasa hem, tuelezeni nyinyi vijana Simba, mimi nafahamu tu kwamba nakufahamuni wengi washikaji zangu hapa, kama nilivyosema, kina Manyusi, kina Chifu, nimeuza kahawa mimi Mbungoni muda mrefu, msione suti tu hizi, na napita na bodaboda yangu sana pale, na simu ishauziwa sana mimi mnadani pale na kina Mwarabu. Sasa sipendi kuona vijana wanapata changamoto nyingi wakati sisi tupo ambao ni wadau wao. Sasa naomba tueleze mna changamoto gani, alafu na wengine mfunguke.
Kwanza mimi kwa niaba ya wenzangu naitwa Mohamed Mngana Juma almaarufu Ex Simba au Mashetani, waliozoea wengi kuniita wananiita hivyo. Sisi ni wafanyabiashara kwa upande wa wauza simu za mtumba, hususan eneo lile la mnadani pale. Kwa hiyo tumekuja leo kuonana na mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, na pia tunahitaji mambo mengi kutoka kwake, hasa ushauri na nasaha. Tunasumbuliwa sana katika eneo lile la mnadani. Tunasumbuliwa kwamba serikali hawataki sisi tufanye biashara pale. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutuzuia sisi tusifanye biashara pale kinakuwa ni kitendo ambacho kinatuvunja moyo sisi, hasa kama wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hatujiwezi. Sisi tulikuwa tuna maombi kadhaa ya kuiomba serikali. Tuna familia zetu ambazo zinatutegemea sisi. Kama mimi nina mke, nina watoto, pia nina wazee wananitegemea mimi kwa kazi ile ile. Hasa ninapokuwa naletewa vikwazo ambavyo vinanihatarishia mimi mazingira yangu ya ufanyaji wa kazi, kidogo inakuja kwamba sio nzuri. Tunazuiliwa pale kwamba tusifanye biashara, na wakati sisi tunaona eneo lile lina maslahi kwetu sisi, tunapata faida kutokana na pale, na ipo sababu ambayo sisi tunang'ang'ania kuwepo pale. Sababu kuu ambayo sisi tunang'ang'ania pale kuwepo kwa sababu ya eneo lile ni eneo lenye mvuto wa biashara kwa upande wetu sisi, kwa sababu sisi kama wauza simu za mtumba wa pale mnadani tunafanya biashara zetu kwa kutegemea sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ambayo inatufanya sisi kuishi pale kwa amani na kupata mafanikio yetu, tunategemea ule mnada, lile jengo la mnada ndiyo sosi ya sisi kufanya biashara zetu kwa furaha na kupata mafanikio yetu.
Okay.
Siku ya Jumatano na Jumapili wanakuja watu kwa wingi kiasi kwamba simu zetu sisi tukisema tupangiwe sehemu nyingine tofauti na pale, hatutofanya biashara.
Jina langu Asa Riziki Ali, ni mfanyabiashara wa simu mnadani. Kiukweli changamoto ni kubwa sana, tofauti na tunavyofikiria, kwa sababu tuko pale kwa ajili ya kutafuta maslahi na maisha yetu. Katika kutafuta maisha yetu pale tunapitia changamoto kubwa sana, ikiwemo kuporwa mali zetu na sometime kutokuzipata tena. Anaweza akaja askari, kuna askari wa vikosi wanakuja wanachukua, inaweza ikapotea moja kwa moja, ukajaribu kuifuatilia ili uipate na usiipate, na huna pa kumshtaki, sawa. Lakini vile vile unaweza ukajikuta kwamba mnakubaliana baina ya sisi wafanyabiashara na manispaa kwamba per day tunalipa 2000. Kuna kipindi kilipita tukawa tunalipa hivyo 2000 kila siku. Kuna vijirisi tulikuwa tunapewa, tulikuwa tunaendana na tabia hiyo vizuri tu, tunalipa 2000, tunakuwa allowed pale, tunafanya kazi. Lakini mwisho wa siku ikawa ile haisaidii, kwa sababu anapoondoka labda tuseme mkuu wa soko, akija mwingine anakuja na utaratibu mwingine, ule hautambui. Kwa hiyo ile taratibu inapotea, Mwisho wa siku tunajikuta tunaingia tena katika matata, tunakuwa huru. Baada ya muda tunakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Sasa kibaya zaidi ambacho naweza nikasema, tunajaribu kutengeneza uhusiano baina ya sisi wauza simu, kwa sababu tuna teamwork. Usione labda tuko hapa tunajuana, tuna teamwork, tuna uongozi, tunakaa kitako, tunatafakari, tunajenga hoja namna gani tunatatua haya matatizo. Tunakwenda moja kwa moja kwenye utaratibu wa halmashauri, tunakutana labda na mkuu wa soko, mkuu wa soko anapeleka hizi point zetu kwa mkurugenzi. Tunaamini hicho kitu.
Hamjawahi kukutana face to face kama hivi, mkurugenzi kuja kuwasikiliza?
Hapana, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Mkuu wa wilaya kuja kuwasikiliza kama hivi, mkuu wa mkoa, kuna watu wengine wanaohusiana na sekta hii ya biashara.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Yaani naweza
Leo mimi ni mtu wa kwanza kuja hapa kwenu.
no.
Mimi ningeomba serikali tu, sina maneno mengi, ningeomba serikali hususan Mheshimiwa Rais, kwa sababu ametuahidi kwamba vijana wafanya biashara ndogo ndogo watakuwa hawabuguziwi, lakini sasa tumeshangaa kutokana na yale matamshi ambayo Mheshimiwa Rais aliyoyatamka, alafu wafuasi wake na vile wanavyofanya. Kama kulikuwa kuna tatizo labda la kutoza ushuru, watupangie tu manispaa utaratibu mzuri kwamba bwana, vijana hawa waruhusiwe kukaa, lakini kwa kila siku watalipia shilingi 2000. Sisi hatuna tatizo kwa sababu tuna familia, tuna wake, tuna wazee, tuna kodi manyumba, na pale ni sehemu yetu inayotutafutia riski. Sasa wanapotuondosha akatuambia kauzeni simu saa 10 au jumbi, inakuwa ni kitu kiko kinyume, kwa sababu watu wengi wamezoea simu za mtumba zinauzwa darajani. Kwa hiyo tunaiomba serikali na tunamwomba Mheshimiwa Rais atutizame kwa jicho la huruma, kwa sababu sisi wenyewe wengine tumetokea huko huko kwenye serikali, tumetumwa, lakini tumefika pahala tumeamua kupumzika, tumekuja uraiani. Kwa hiyo tunatafuta riski zetu za halali. Kwa hiyo tungemwomba Mheshimiwa Rais atuonee huruma.
Asante.
Jina langu ni naitwa Shafi Hamis Shafi, lakini maarufu wengi wanaita Hazard Matelefon, ambaye nauza simu mnadani. Sasa nilikuwa naomba awamu hii ya 8 ya rais wetu Hussein Mwinyi atusaidie sana rais wetu, kwa sababu kwenye kampeni zake alituambia kama wafanya biashara ndogo ndogo atakuwa hasumbuliwi. Kwa alikuwa naomba atusaidie Hussein Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar.
Asante sana. Naitwa Hamisi Rashidi Heri maarufu Makoti. Makoti oye! Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar. Kwanza niwape pole. Sina pawa kwanza niseme katika nchi hii. Si mkuu wa wilaya, si mkurugenzi wa halmashauri, si mkuu wa mkoa, si katibu mkuu, si waziri, si rais. Lakini baada ya kuelezwa na vijana wenzangu changamoto ambao nimekaa nao kwa muda mrefu sana pale katika kituo cha mnadani, nimeridhishwa na maelezo yenu mimi kwa hatua ya kwanza, kwa sababu mlizonipa na maelezo ya kiuchumi na hali halisi inavyokwenda. Hivyo naomba nitoe hapa hapa tunieleze, kwa sababu najua viongozi watakuwa wananisikiliza wote nchi nzima. Niombe sana viongozi wa manispaa ya mjini, niombe sana uongozi wa wilaya ya mjini na mkoa, ikiwezekana basi tufanye kikao cha pamoja na viongozi hawa na vijana hawa, tuwasikilize upya tena changamoto zao, ili tuangalie namna gani tunaweza tukawasaidia wao waridhike na serikali iridhike iweze kwenda nini, kwenda mbele, kwa sababu vijana wana changamoto nyingi sana tunaamini, na maeneo mengi. Na Mheshimiwa Rais alisema kwa kauli yake na koti, si wakati sasa hivi wa viongozi kufata maagizo tu, ni wakati wa kutafuta hoja na changamoto kufanya nini, kutatua kwa mtu sehemu yake. Kwa hiyo niseme kwanza, kwa hatua ya kwanza, kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar, nimeshasikia changamoto hii na nimeeleza hayo, lakini hatua ya pili ninachoeleza mimi, ningeomba list ya majina yenu wote, ikiwezekana na namba zenu za simu nipate ndani ya siku 2 au siku 3, kwa sababu mimi naendelea hivi kila mahala ninapopita naandika ripoti na ripoti nazipeleka sehemu husika ili kwa ajili ya kufanyiwa nini, kufanyiwa kazi. Lakini chengine niseme tu kwamba nchi yetu ina changamoto bado, kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu changamoto haziishi, na hasa sekta ya vijana. Vijana wengi sana wana changamoto. Tumeambiwa hapa Mheshimiwa Rais wetu tuliomchagua kijana, si ndio?
Na sekta ya kwanza mimi ninachoomba kabisa, sekta nyingi zina changamoto za kufanyiwa kazi, sekta hii ya vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunavyomuomba ni kwamba kitu cha kufanya aweze kusaidia, aweze kuteua viongozi watakoenda kusaidia nini harakati za vijana na wanofanana na wao. Vijana hao wa mnadani tuwasaidie. Mimi ndo msimamo nautoa hapa hapa, hakuna habari ya kucheka cheka. Serikali najua hii itafanyia kazi, na nyinyi vijana nikuombeni tu msikate tamaa. Fuateni taratibu, ikiwezekana kama mmetoka kwangu hapa, sikilizeni ndani ya wiki moja, kama hakuna majibu tuelekee manispaa tumuone mkurugenzi wa halmashauri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Wajasiriamali wanampenda kweli kweli, hata nyinyi si mnampenda?
Tunampenda sana.
Sasa Zanzibar Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, ili apendwe vizuri, asaidie hizi changamoto zitatuliwe, na mimi niko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais na wenzangu ili tutatue hizi changamoto.